Naitwa Rafael Geoffrey Mbogo. Nimeokoka vizuri sasa hivi, nimeokoka vizuri na nampenda Yesu. Mungu ameniokoa katika mitabia, yani mitabia michafu, michafu sana.
Sio mitabia, ni mitabia.
Nimejuana baba ni muda mrefu sana kabla hata hajaanza kwenda Kahama, na actually nilikuwa nasikia sauti kabisa nije kuwa chini yake, nilikuwa naipinga na nilikuwa hivyo hivyo kama dada, yani mara moja huyu mkali sasa kanikata hata kibao. Sasa nilikuwa nalea lea zile dhambi. Kwa hiyo nilikuwa nimeokoka vizuri. Nilipofika form 2, baada tu ya kwanza mahusiano na binti, hapo ndo uharibifu ukaanza. Ubaya wote ukaanza hapo. Nilikuwa nahubiri, naongoza maombi, huko na mambo yangu. Shuleni mwenyekiti msaidizi kabisa, tunaabudu, mimi naheshimiwa mwenyekiti, lakini na mambo yangu. Before niliharibikiwa sana, nikaja nikatubu, nikakaa vizuri. Baadaye nikaanguka tena. Kwa hiyo nilikuwa na makifafa cha kuinuka kudondoka. Sina mlezi wa kunilea, alafu nilikuwa sina ile kumfuata mchungaji yote kumwambia mambo yangu, nilikuwa sina, ni msiri sana. Nikaenda hivyo mpaka nakuwa chuoni, ndio huko kabisa ilikuwa hali ni mbaya. Nilikuwa niko ghetto, una leo natoka mlala na huyu, kesho nalala na mwingine. Kuna siku hivyo hivyo kwa sababu ya tabia chafu. Kwa hiyo nikaishi katika uasherati, zinaa, yani sina picha nimelala na wanawake wangapi, sijui ni wangapi, seriously. Ni hatari mno. Mungu nachomshukuru tu aliniponya na ukimwi. Ni kitu cha msingi.
Ya, kwa kweli.
Yaani hicho, na nilikuwa naogopa. Babangu mdogo ni mchungaji, alishaniambia kabisa kwamba shetani atakutafuta na uzinzi. Kanaogopa, lakini namshukuru. Kilichonibadilisha sasa in short ni mfungo wa siku 5, nadhani baba ni wa Mei, mwezi wa 5. Nipo kazini. Daktari kabisa, lakini kwa tongoza na wagonjwa. Ndio ilikuwa tabia yangu. Na unakuta unatembea na wagonjwa wengi unawapanga, yani ndio ilikuwa ndio hivyo. Daktari unasifika mzuri, lakini kwa kutembea na wagonjwa ndio sifa yako nyingine. Na alikuwa tunajulikana kabisa wale madaktari malaya. Ilikuwa sifa zetu. Kwa unajua mwenyewe malaya yake. Baada ya mfungo wa siku 5, ule mfungo wa siku 5, mwenzangu ananiona sasa kabadilika, niko na notebook, nasikiza audio. Naanza naandika, naandika. Nikaanza sasa kuchange from there. Sasa hapo hapo nikawa natamani sema huyu mtu kwanza sio kwamba naye kabisa, na hii kazi siitaki. Sasa nilikuwa sijui nianzie wapi. Mpaka mwenzangu huyo huyo tunafanya naye uchafu akaanza kuniona na mpaka sasa hivi wewe mbinguni unaenda kabisa. Umebadilika kabisa. Kwa anasema anaona kabisa mimi mdogo wangu kweli mbinguni unaenda, umebadilika. Mpaka namaliza mfungo siku nadhani ilikuja kuonana na baba siku hiyo. Alafu tena siku hiyo nilipokuja ndo nikachange zaidi. Niliporudi nyumbani mama akaniangalia akasema, "Wow mwanangu, sasa hivi unaonekana ni baba kwenye familia. Mungu akubariki."
Siku moja.
Siku moja tu unaona change. Basi nikazidi kukazana. Sasa ile kiu ya dhambi, kwa sababu nilikuwa na mahusiano, ilibidi niyavunje mwenyewe. Kwa sababu kwa hata amani kwa nao sina, nikamwambia huyu, yeye nimwambie tu ukweli. Nikamwambia sikia, sitaki. Huo ndio ukweli, sitaki. Akawa tena mama yake sasa nipigia simu na mute na nikawa block wote, sababu sasa wanisumbue. Tabia nyingine nilikuwa nayo ni hasira. Mimi niko kama simba nyumbani, naogopewa na baba. Tangu wa kwanza, tangu hata miaka 46, ananiogopa. Yaani ukitaka kunisema chochote lazima waseme, yule mtu ndio hivyo, lakini nika change kabisa mpaka naanza kukaa na mama nikaongea nao baba, mpaka mwenyewe tu baba nakaa anaanza kuongea na mimi. Kwa mimi sina story na baba, sina story na mama. Mimi ni serious, nikisema nimesema. Nijikuta mimi nina msimamo, kumbe sio msimamo, ni ujinga tu. Sasa namshukuru Mungu na baadaye tu nikajikuta nimekuja tumefika hapa. Hiyo tamaa chafu, uasherati, zinaa zimeondoka na nina ujasiri wa ajabu ndani. Hicho kitu cha msingi, na namshukuru Mungu hasa na ule mfungo wa siku 10 ndio ulibadilisha completely. Kwa mimi sina hata chembe chembe ya kitamaa ndani yangu sina. Kwa hiyo Yesu ametendea makuu.
Rudi hapo. Una miaka mingapi, Rafa?
Naam.
Una miaka mingapi?
27.
Tengeneza clip ya pili. Nataka chomuuliza. Una miaka 27.
27.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Ambao wana mama mmoja?
Amna, mama tofauti.
Kwa hiyo anaposema Yesu amembadilisha ni amefanyaje? Ni amebadilisha kweli. Sasa kama ana watoto wawili ambao kila mtu ana mama yake katika miaka 27, unaweza ukaelewa Yesu amemtoa wapi. Na shetani alikuwa na fight kwa sababu ya future kubwa iliyoko mbele yake kama mtumishi wa Mungu. So wangapi saa 3 kamili ulikuwa umefika? Nyosha mkono, umewahi baada ya maombi. Okay, umemkuta anaomba. Umemsikia anavyoomba? Ni ushahidi kwamba na Mungu ana. Kwa hiyo sasa shetani anakuwa na, hakuna mtu ambaye shetani anadili naye ambaye hana kitu cha thamani. Maandiko yanasema maraya ufanyaje? Umwinda mtu ili apate kuipata nafsi yake ya nini? Ya thamani. Ni tafsiri andiko, ni kitabu cha Mithali. Inasa nafsi yake ya thamani. Naomba kila mmoja ifungue. Uzinzi lengo lake unawinda nafsi yako, hauwindi tu kuaibisha tu. Kuaibisha ni part ndogo sana. Kinachotafutwa kwenye uzinzi ni nafsi yako, sio ukimwi, nafsi yako. Nafsi yako ndio imebeba information za mafanikio yote. Yaani nafsi yako ndio kama chip ambayo mtu anaweka kwenye redio au ndio kama memory card ambayo inasababisha redio iwe na maana, TV iwe na maana, speaker iwe na maana. Ukisikia speaker inalia na umeweka nafsi ya mtu inafurahisha tu ni
Ni sura ya 6 mstari wa 26.
Nisomee.
Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba umwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
Kahaba umwinda mtu ili apate kufanya nini? Ainase nafsi yake ya thamani. Kwenye nafsi kuna vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza kabisa ni akili. Akili. Mtu yote ambaye ni mzinzi, uwezo wake wa kiakili unadumaa. Sio kwa sababu sio jinga. Hata kama nikipanga yule, yaani hata akifanya ujinga kiasi gani, yule lazima afaulu. Kweli atafaulu. Lakini kama anafaulu kwa 80, huona kama angepata 100. Kama anafaulu kwa 70, huona kabisa yule alikuwa ni anamwachia mwalimu mmoja kusaishia. Kama angekuwa sio mzinzi.
Ipo kuna mstari wa 32.
32 nasema hana akili kabisa.
Mtu azinie na mwanamke hana Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Afanya jambo litakalomwangamiza nini? Nafsi yake. Kwa hiyo uzinzi unalenga kuangamiza nafsi. Ambako ndani ya nafsi kuna akili. Utashi na utashi, will, uwezo au uamuzi wa kufanya maamuzi yaliyodhibitika, yaliyosimama. Sasa mtu huyu jamaa kwa kweli ni mtu aliyepevuka, anaamua kiume, ana akili za kikubwa, ana ufahamu kama mtu mzima. Hiyo yote inakufa unapokuwa mzinzi. Unaanza kuamua kitoto. Sasa yani jamaa kubwa jinga kabisa, yani na miaka 40 lakini na akili za miaka 18. Unasikia? Wote wazinzi wote wanasemaga hivyo. Uwezo wa kuamua kwa usahihi unakufa unapokuwa mzinzi. Kuna rais mmoja aliyekuwa rais wa Tanzania, alikuwa kila mkuu wa wilaya almost ni nani wake. Anaweka kina dada pale na nini hivyo. Kwa akienda sehemu anakuwa wanamletea tu, leo ni zamu yako, analala wilayani kwako. Sasa hata alichokifanya ndani ya miaka 10 akionekana. Watu wakasema hivi kweli tuliwahi kuwa na rais. Alipoingia mwingine ndani ya miaka 4 sio mingapi, watu hivi kweli huyu amemaliza 10? Tulikuwa na rais kweli au tulikuwa na nini? Watu wakazilia kwa kweli sisi Tanzania tulikuwa na kichaa. Alitutawalaje mtu wa hivi? Uzinzi. Uzinzi unaua uwezo wa mtu kufanya maamuzi sahihi. Mtu anafika hatua anachagua mkuu wa wilaya hapa hajui jina lake. Anaweza kwa hiyo mkuu wa yuko wapi? Eti wewe jina lako nani? Yaani uzinzi unaua akili kuliko. Nilikuwa nasoma study moja, inasemekana akili ile ambayo inapaswa kutumika, mtu ambaye mtu akiitumia anakuwa milionea, na akiitumia anakuwa bilionea, inaweza ikamfanya afanikiwe kiuchumi. Yaani wakati mtu anapokuwa anafanya tendo la zinaa, tendo la ndoa lina neema yake, kwa hiyo halina shida. Tendo la uzinzi, ile energy anayoitumia mwanaume au mwanamke kwenye ile starehe ni sawa sawa na uwezo ambao angeutumia kufikiria suluhu mahali ambako wote wanasema haliwezekani na akapata jibu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mzinzi yaani inawezekana alipaswa kuwa bilionea, lakini atakufa elfu enea. Akili ili afya yake wa kawaida. Kwa ukiona shetani amekufunga kwenye uzinzi, wewe unajua kabisa wala sio wewe unaitafuta. Ni uwezo mkubwa wa kiuzalishaji ulionao, uwezo mkubwa wa kiuongozi ulionao. Kwa hiyo usishinde zinaa kwa sababu unaogopa ukimwi.
Shinda zinaa kwa sababu unaipenda kesho yako na ya watu wengi ambao maisha yako yamebeba maisha yao. Nafikiri umenisikia vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Asante. Unaambia nini ambao maana ushuhuda wako ni mkubwa. Na tukiweka kwenye status wengine watasema hao watu wanajua kutengeneza shuhuda walokole hawa. Yaani wanaweza akakushawishi. Sasa wewe unawaambiaje? Kwa maneno yako mwenyewe.
Mimi napenda kuwaambia vijana ambao wote wanateseka na uzinzi.
Sio sikiza, sio vijana ni wachungaji, mnaoniangalia Maaskofu mnaoniangalia mitume.
Yani wote wachungaji, maaskofu, wainjilisti, mitume, manabii, wote ambao wanatumika.
Aha.
Maana na mimi nilikuwa hivyo hivyo natumika na ubiri, lakini na mambo ya Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu pekee. Maana mimi nilibadilika tu kwa kusikiliza neno linalofundishwa, neno halisi la Mungu pekee. Yaani nabadilika, kunasikiliza, kunabadilika. Yaani sijafanywa maombi, sijawekewa mkono, Yaani na kweli baba anajua. Mimi kuja kuombea siku ya kujaza Roho Mtakatifu sana, na siku ile nadhani darasa la hatima, lakini mabadiliko yalishatokea only kwa kusikiliza tu clip za neno la Mungu. Mbali na kila tamaa za uzinzi na uasherati na ngono na kila mawazo finyu ambayo shetani amekubana hapo. Kwa nafsi ya mtu inakuwa huru anapolisikia neno la kweli pekee.
Amen.
Hapo.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya profeti lako. Na shuhuda za kushangaza katikati yetu. Watu ambao wame experience Mungu wa Biblia tena katika uwazi wake, katika utukufu wake, watokee tena katikati yetu katika jina la Yesu. Yesu nakupenda. Yesu nakutukuza. Yesu nakubariki. Yesu nakupa heshima. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mkuu, wewe ni mwezi, wewe ni wa ajabu. Libarikiwe jina lako Yesu. Haleluya.